Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Kristo asifiwe. Unatazama kipindi cha Chomoza ndani ya Chomoza TV. Barikiwa sana, tutakuwa na siku iliyobarikiwa. Kristo atatuhudumia, atakuhudumia wewe, atanihudumia na mimi. Natamani nikupe ushuhuda kidogo. Somo ni nguvu ya Mungu, nguvu na ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu. Nguvu na ukuu wa Mungu. Watu wengi hatuoni nguvu za Mungu, ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu kuna vile ambavyo Kristo hajafanya katika maisha yako. Yaani wewe unasikia tu matendo makuu ya Mungu kupitia kwenye Biblia kwamba Mungu aligawanyisha bahari ya Shamu. Unasikia matendo ya Mungu kupitia kwenye habari za Musa, habari za Nebukadneza kwenye Biblia. Lakini pia unasikia shuhuda za watu wengine wakikushuhudia ukuu wa Mungu, lakini wewe binafsi hujaona ukuu wa Mungu. Sasa nataka nikwambie, unaweza kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Tafuta kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako ili ufike viwango vingine vya imani. Ili ufike viwango vingine vya imani, lazima kuna matendo Kristo afanye kwenye maisha yako. Kuna vile utaona kwamba huyu Mungu sio tu kwenye Biblia, ni Mungu ambaye nimemuona akifanya katika maisha yangu. Sasa Wakristo na waamini wengi hatujamuona Kristo kwenye maisha yetu. Haleluya. Tunamuona tu Kristo kwenye story kwamba Kristo alifanya hivi, Mungu alifanya hivi, lakini kwenye maisha yako wewe Kristo amekufanyia nini? Yes, tunaweza tukasema ndio pumzi tuliyopata ni kwa ajili ya Kristo, upendo, vitu vingi sana kuna ambavyo tunamshukuru Kristo. Lakini kuna matendo Kristo akiyafanya ambapo hujaona mkono mwingine zaidi ya kwake, utavuka kiimani katika kumjua Kristo. Hutaona haya katika kuambia watu habari za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe ushuhuda kidogo wa maisha yangu. Mimi kuna wakati nakuwa nikiwa binti mdogo, kuna jinsi nilikuwa na behave, lakini mamangu alikuwa anaona utumishi ndani yangu. Alikuwa akiniambia, ananiambia, mimi namuona Kristo, namuona Kristo katika maisha yako. Japokuwa mimi nilikuwa sioni kabisa nikiwa mtu wa hivyo. Kwa nataka nikwambie, ili uone ukuu wa Mungu katika maisha yako ni vile unavyokiri kwako na kwa watoto wako na kwa nyumbani mwako. Kuna vile vitu haviendi, lakini wewe endelea kukiri na kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako, ndipo utauona katika uhalisia. Hata kama unaona mtoto huyu ameshindikana, ukiamka asubuhi unasema jamani, nifanye nini asubuhi tunasikia hizi story. Wewe ona ukuu wa Mungu kwake. Kili, sema wewe ni mtumishi, wewe ni nani? Yaani vile unavyokiri ndivyo unavyouona katika uhalisia. Kuna mambo unayaona kwenye ndoa yako hayaeleweki, mama uelewi, baba unaona mke haeleweki kabisa. Wewe kiri ukuu wa Mungu, kwa maana Mungu akiruhusu ana namna ya kukuvusha. Lakini je, uko tayari kulipa gharama? Niko tayari kulipa gharama ili niweze kwenda next level katika kumjua Kristo. Mimi niko tayari kulipa gharama. Nataka nikwambie kuwa tayari kulipa gharama ili uone ukuu wa Mungu katika maisha yako, kwa watoto wako. Mungu yupo na anatenda makubwa. Ni wewe kuona ukuu wa Mungu pale ambapo watu wanahisi haupo. Madhara ya kutokuwa na imani ni makubwa sana, yanakufanya usione ukuu wa Mungu kwa Mungu kwako. Kuna vile unakuwa hauna imani, yani unakuwa na imani ya mashaka mashaka. Ili litawezekana kweli? Ili litawezekana kweli? Hapana. Wewe ona ukuu wa Mungu. Sema Mungu kama alifanya jana na leo atafanya, kama alinitoa kwa lile na hili atanitoa. Wewe ona ukuu wa Mungu katika yale yote aliyokutendea na hayo ambayo bado hajayatenda. Muone Kristo kwamba yuko na anatenda. Kili, ona ukuu wa Mungu. Acha kuwa na imani ya mashaka mashaka. Nataka nikupe ushuhuda mwingine. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alinishuhudia. Walienda sehemu kuhubiri Injili, wakaambiwa hii sehemu aisee kuna wachawi, hamuwezi kuhubiri Injili. Wakasema sisi tunamwamini Kristo. Walipoenda katika lile eneo, wako katika maombi ya kuandaa mkutano kwenye chumba, wakiwa katikati ya maombi ya kumshukuru tu Mungu kwa kuwafikisha salama, Wakasikia kishindo cha maelfu na maelfu ya ng'ombe wanazunguka ile nyumba. Ki, ki, ki. Roho Mtakatifu akasema na kiongozi wa maombi kwamba waendelee kumshukuru Mungu maana ameshafanya. Ukuu wa Mungu upo pale. Waliacha kusikia vile vishindo, wakaendelea kumshukuru Mungu, wakasema asante Yesu maana umeshatenda. Mkutano umefanyika, maelfu wameokoka, kijiji kimekujua Kristo. Waliendelea kuona ukuu wa Mungu nje, vishindo vikaongezeka mpaka nyumba inatikisika. Hawakuangalia nje, hawakuanza kukemea, waliendelea kuona ukuu wa Mungu, ndio waliendelea kushukuru, waliendelea kusema asante Yesu na kushangilia ukuu wa Mungu, kushangilia matendo ya Mungu. Hawakusita, hawakukimbia nje na kuanza kukemea na kuambia shetani huwa anatublackmail. Badala ya kuendelea kuwa na maombi ya kumshukuru Mungu, unaanza kukemea. Unakemea nini wewe? Kristo ameshafanya. Shetani anachotaka ni kukutoa kwenye mstari. Yaani akisha kutoa pale umeshapata mashaka. Wakuacha kuona kile, hawakuona vile vishindo, hawakuona maelfu na maelfu ya ng'ombe yakizunguka, walimuona Kristo na ukuu wa Mungu. Nataka nikwambie, mkutano ulifanyika, viwete walitembea, vipofu waliona, nguvu za Mungu zilioperate, maelfu na maelfu waliokoka katika kile kijiji, nguvu za Mungu zilitawala. Mkutano ukafanyika, kijiji kikasema, nyie mna Yesu wa kweli, Yesu wenu ni kweli. Nataka tena nikupe ushuhuda mwingine. Kuna mtumishi, mtu mmoja wa Mungu alikuwa ameokoka vizuri, amejazwa na nguvu za Mungu. Alikuwa anatoa semina kanisani kwake. Katikati ya semina akaona watu wamebeba maiti ya mtoto wake. Wamebeba maiti ya mtoto wake wameileta madhabahuni. Kumbe yule baba siku moja kabla ya semina alijisikia kufunga masaa 24. Hakujua anaombea nini. Kwa hiyo alifunga tu, akawa ananena kwa lugha. Ananena kwa lugha. Nataka nikwambie, ukiishi maisha ya kumjua Mungu, kuna ukuu wa Mungu utaona pale pasipoonekana. Sasa mtoto wake akiwa anacheza mtaani na watoto wengine wa watoto wa baba mdogo, wakiwa wanacheza pamoja pale, mtoto akapigwa shuti akaangukia ubongo, akaanguka akakata hapo hapo, akafa pale pale. Wale ndugu zetu wakambeba mtoto wakiwa wamependeza na mavazi yao meupe, wakambeba yule mtoto wakamleta kanisani madhabahuni pa maana walijua yule mtu wa Mungu ameokoka na ana semina. Wakasema babake na mamake wote wako kwenye semina, nyumba imefungwa, twende kanisani. Mtaa mzima ukaongozana, umebeba ile maiti ya mtoto ukaenda kanisani. Yule mtumishi wa Mungu akiwa anafanya semina akasema, Yesu nakujua upo. Na wale watu hawakuondoka, wakakaa, wakavua kabagarashia, wakakaa kuona kitu gani kinatokea. Yule mtu akasema, Yesu nakujua upo, kimoyomoyo. Maana pale hakuweza kuendelea kufundisha semina, lakini kuna Kristo alikuwa anamwamini, Kristo anayeponya, Kristo anayeokoa, Kristo anayefufua. Akasema ukuu wako uko mahali hapa, Yesu uko mahali hapa. Akamshika yule mtoto akamwombea, akaamka, na wale watu wote wakavua kabagarashia, wakasalenda kwamba huyu Yesu ni Yesu anayefufua, ni Yesu anayeponya, na wengine wakaokoka pale pale. Nataka nikwambie, unavyoamka asubuhi, ona ukuu wa Mungu hata pale pasipoonekana. Kwenye giza ona ukuu wa Mungu, kwenye shida ona ukuu wa Mungu. Kristo atafanya. Usiende tu na Kristo kwenye Biblia. Mhubiri Yesu wako aliyetenda. Kama alitenda kwa wana wa Israeli, yupo na leo anatenda. Kama alitenda kwa Yusufu, atatenda na kwako wewe kijana ambaye unapigwa vita maono yako ofisini. Ona ukuu wa Mungu. Ona ukuu wa Mungu. Acha kuona zile shida, acha kuona zile ziki, acha kuona yale mateso, acha kuona zile matendo unayotendewa mabaya. Wewe ona ukuu wa Mungu. Nataka nikwambie Yesu yupo. Mimi nimemuona. Ninawaambiaga watu, kama Yesu wako atendi, try my Jesus. Mjaribu Yesu wangu mimi Mary Kuyokwa, anatenda, anafufua wafu, anaponya, mapepo yanatoka. Yesu anatisha. Nimemuona akitenda, akifufua wafu kwa macho yangu mimi nimemuona. Na hizo nguvu ziko katika mikono yako wewe unayeamini. Hauhitaji kuwa aposto, hauhitaji kuwa mchungaji, Hauhitaji kuwa sijui mwinjilisti ili kufufua wafu na kuponya magonjwa. Unamhitaji Kristo ndani yako. Maana Yesu akiwa ndani yako, nguvu zake ziko mikononi mwako. Yesu akiwa ndani yako, mamlaka yake yako ndani yako. Amini, tembea katika ukuu wa Mungu. Utafufua wafu, utaponya magonjwa, viwete wataponya, viziwi wataponya. Ukuu wa Mungu uko kwako wewe unayeamini. Acha kukimbia kimbia, kuombewa huku na huku. Amini Yesu yuko ndani yako. Tembea katika ukuu wa Mungu, ishi matendo ya imani, muishi Kristo, utaona ukuu wa Mungu. Nataka niombe na wewe siku ya leo, Kristo akakupe macho ya kuona ukuu wa Mungu. Sijui ni jaribu gani unalolipitia, sijui ni shida gani unazozipitia, sijui ni mateso gani unayoyapitia, lakini mimi ninavyoongea na wewe, Roho Mtakatifu anasema wewe ni mtu wa Mungu. Watu wote ni watu wa Mungu, wameumbwa. Hata kama ukiwa ni mchawi, hata kama ukiwa ni changudoa, hata kama ukiwa sijui ni mwizi kibaka, wewe ni mtu wa Mungu. Yesu anataka kukutumia uwe katika jeshi lake katika kipindi cha mwisho. Yesu hichi anabadilisha watu wote, haijalishi ni nani, unafanya nini, na kuombea katika jina la Yesu, matendo ya Yesu, ukuu wa Mungu ukaambatane na wewe katika maisha yako ya kila siku. Hata kama watu wanakuona ulikuwa ni changudoa, lakini sio changudoa tena katika jina la Yesu. Nataka uone ukuu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu, jiunganishe na Yesu ukapate kuona matendo ya Mungu. Usijiungamanishe na mtu yoyote, jiungamanishe na Yesu. Matendo yake yataishi na wewe, ukuu wake utaishi na wewe. Sioni kibaka, namuona Yesu. Sioni changudoa, namuona Yesu. Sioni mwizi, namuona Yesu. Sioni mchawi, namuona Yesu. Wewe ni mtu wa Mungu, anza kuona ukuu wa Mungu. Yesu yupo kutengeneza jeshi lake, jeshi lake ambalo halitaona haya kumhubiri Kristo, jeshi lake halitaona kusema habari za Kristo haya, jeshi lake ambalo limeshapitia kwenye mauti, kwa neema ya Kristo akafufuliwa na kukombolewa katika vifungo vya Ibilisi. Wameshaona ukuu wa Mungu, hawataogopa kuhubiri Injili, hawataogopa kusema kweli, hawataogopa kusema kweli, maana Kristo ameshabadilisha maisha yao. Ni Yesu tu, tembea yao ni Yesu tu. Sasa wewe kawe mmoja wao. Haleluya! Na mimi nikawe mmoja wao, maana Kristo ameshafanya badiliko la kweli kwenye maisha yetu. Kuna namna Kristo akikuvusha, haise, hutoweza kumhubiri yeye, hutoacha kumhubiri Yesu. Nakwambia, tafuta kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako, ili usione haya kuombea watu barabarani. Utakapoona magonjwa utaweka mikono. Biblia imetupa hiyo nguvu ya kuweka mikono juu ya magonjwa na yakatoka. Kufufua wafu, hiyo nguvu iko ndani yako. Sasa tembea katika Kristo ili uone ukuu wa Mungu. Miujiza ikawe ndani yako, nguvu za Mungu zikawe ndani yako. Unavyoamka asubuhi, watu wakikuona wamuone Kristo. Unavyotembea ofisini wamuone Kristo. Unavyotembea katika huduma yako wamuone Kristo. Wasione yale matendo ya nyuma, wasione zile dhambi za nyuma, maana ukiokolewa unakuwa kiumbe kipya na Yesu anakuwa ndani yako, ukuu wake unakuwa katika maisha yako. Unavyoamka asubuhi, unaamka na utisho wa kimungu, mapepo yanatoka, wachawi wanaokoka. Nasema kila siku, hatuwalaani watu, tunawatamkia neema ya wokovu, tunawatamkia neema ya Kristo, ili Yesu aliyeko ndani yangu mimi Mary Kuyokwa akaingie ndani yako, akahubiriwe, ukamhubiri Kristo. Tukawe tena watumwa wa haki, sio watumwa wa dhambi. Tukiokolewa tunakuwa watumwa wa haki, hatui watumwa wa dhambi tena. Tunatumikishwa katika haki, kuwavuta watu kwa Yesu, vibaka kwa Yesu, wote kwa Yesu, maana ukuu wa Mungu upo katika maisha yetu. Nataka niombe na wewe. Risandaraborika setangaraboshенdereborika satarakanderebosita. Namuona Kristo kwako dada, mama. Namuona Kristo kwa wewe kijana. Namuona Kristo kwako dada. Haijalishi ni kipi unapitia, haijalishi ni shida gani na kusumbua, Kristo aliyenivusha mimi atakuvusha na wewe. Aliyemwokoa Sauli atakuokoa na wewe. Hakuna kinachomshinda Kristo, ni wewe kuona ukuu wake katika maisha yako.
Majina yote Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Naitwa mtumishi wa Mungu Mary Kuyokwa, natoka Arusha. Facebook, Instagram, TikTok, naitwa Mary Kuyokwa. Kristo akakuhudumie kama anavyonihudumia mimi kila siku. Barikiwa mwana wa mfalme.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.